Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION kwa wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji wa penzi ambalo linaendelea baina ya mmoja kati ya waimbaji wakubwa zaidi nchini Tanzania, ninamzungumzia Harmonize pamoja na mwanamke ambaye pia anafanya vizuri kwenye tasnia ya uigizaji, nikizungumzia Bongo Movie ama filamu za Kitanzania, mrembo kabisa Kajala. Basi wanaweza kawa ni mashahidi namba moja kabisa wa kile ambacho kinaendelea. Mahaba na mapenzi yao yamekuwa hayajai, yani mahaba yamekuwa ni mengi kiasi kwamba yanamwagika mpaka nje ya usiri ambao wao wanao. Sasa wakati mapenzi yakiwa yanazidi kushamiri, kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea, na miongoni mwa mambo ambayo yanaendelea ni kitendo cha mrembo huyo, namzungumzia Frida Kajala, kuweza kutumia mwili wake kudedicate kwa ajili ya Harmonize. Na alichokifanya Frida imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo kwa upande wangu unaweza nikasema ni alama ya mahaba ama mapenzi ambayo huenda yakawa yamepitiliza. Kwa wale ambao wamekuwa ni sehemu ya familia ya HAS_BILLION, nadhani pia watakuwa wanatambua ya kwamba Frida ni sehemu ya watu ambao kwa namna moja ama nyingine wametokea pia ku appreciate penzi la Harmonize. Lakini pia mwana HAS_BILLION ni kwamba Frida ni kwa kipindi kirefu amekuwa akifukuziwa na Harmonize, na Harmonize pia amekuwa akitamani kuwa kwenye mahusiano na Frida. Kwa wale ambao walipata nafasi ya kuweza kuona kwenye mitandao ya kijamii, mara nyingi kulikuwa kuna posti kadhaa ambazo zilikuwa zinaendelea, na finally tukaona pia baadhi ya nyimbo ambazo Harmonize aliweza kuziimba. Moja kati ya nyimbo ambayo nadhani iliweza kumake headlines ilikuwa ni live band ambayo iliweza kusikika. I guess pia Miss Billion alikuwa ni sehemu ya watu ambao walinionyesha kwa mara ya kwanza.
Na wewe kama wewe, ile nyimbo tukileta sasa kwenye mfumo wa wanamuziki, unatamani itoke au isitoke?
Ndiyo. Yeah. Ni nadhani ikitoka itakuwa njema zaidi na itabamba, kwa sababu ilikuwa ni kionjo ambacho kama nakumbuka Harmonize aliwahi kufanya exclusive interview akaulizwa, hivi mpaka unamwimbia mtoto wimbo? By the way, sio mtoto, ni mtoto mtoto kwa lugha ya mahusiano. Mpaka unamwimbia mtoto wimbo ni kwa sababu tayari ulikuwa umeshazama naye kwenye mapenzi, ama ilikuwa ndo njia mojawapo ya kumhitaji, wanasema ya kumtongoza Kajala aweze kukukubalia. Harmonize akasema no, it was just a feeling, I had her already. Tayari alikuwa naye, alikuwa ameshaingia naye kwenye mahusiano, lakini kwenye sehemu ya kumuonesha kwamba anampenda kweli ndo akawa amemwimbia pia ule wimbo. Mimi nadhani ikitoka itabamba.
Na unahisi umesema ikitoka itabamba, lakini pia ikumbukwe Harmonize tayari alishamwimbia mwingine nyuma na hata video pia alishiriki.
Itabamba, yeah.
Unahisi inakuwa ni namna nzuri kama ambavyo ikumbukwe pia Diamond ni mtu ambaye amekuwa akifanya hivi mara kadhaa.
Yeah, boss wake, yeah.
Yes, amekuwa akifanya video na wapenzi wake na hata Utanipenda.
Bwana, eti kama naona kama vile wanataka kuniambia, yani kwa kule mbele mbele najaribu focus na najaribu kuongea, nahisi kama kwamba ni kasheria kao nini kumwimbia kumwacha.
Hapana, nakwambia hivi.
Endelea.
Sio hivyo. Kwa mfano nikifikiria Je Utanipenda, alimwimbia Zari, lakini pia Zari alishiriki kwenye video.
Ndio. Ndio.
Moyo Wangu as well, Moyo Wangu as well alikuwepo Wema Sepetu mule, aliimbiwa Wema na alikuwemo, lakini hivyo.
Yeah, na she was the queen. Ndio. Yes, then akaachana naye.
Na unahisi itakuwa ni namna nzuri ya mwanamuziki kufanya hivyo, kwamba ukiwa na mtu kwenye mahusiano lazima, au ndo inakuwa ni moja ya memories ambazo zinatakiwa ziwepo?
Yes, ni no. Mimi nahisi sio moja ya memories. Kwa mwana HAS_BILLION pia anaweza akatuambia, je, kwa mwanamuziki kumwimbia mpenzi wake mziki alafu baadaye wanaachana, kwa upande wako inaleta picha gani? Kwa upande wangu mimi nadhani huwa sio sehemu moja wapo ya kutengeneza memory tu. Hapana, ni kwa sababu mziki ni hisia. Unaimba kila ambacho kinajitokeza kwa wakati huo. Kwa hiyo mwanamuziki anapokuwa na mpenzi huwa kuna ideas zinakuja kuhusiana na huyo mpenzi, na by that time wanakuwa wako pamoja, wanaishi pamoja, wanashiriki kila kitu. Nadhani pia wanacheza makida makida ndani. Kwa hiyo ule mzunguko ule wa yale maisha kwa kipindi kile, kama mwanamuziki anajikuta anapata feelings za kuimba wimbo, na huwa hasukumwi, halazimishwi, hatengenezi kiki, inakuja automatically kwa kile kilichomzunguka. Ndiyo maana pia mwanamuziki akiwa karibu, akikutana na labda mlemavu, namzungumzia kwa mfano mrembo wangu ambaye amepata tatizo la mguu, usiwe ulemavu wa kuzaliwa ama ukawa ulemavu wa kuzaliwa, Kitendo tu cha kukutana naye pale, kwa sababu yuko naye by that time, anapata feeling ya wimbo, anapata feeling ya verse, anapata feeling ya mfumo wa beat. Kwa hiyo unaweza ukajiuliza, je, asitunge wimbo kwa sababu amekutana naye yule, kwa sababu itakuwa ni memory? No. Je, atunge wimbo kwa sababu amekutana na mpenzi wake? No. Ni kwa sababu mziki is all about feeling, especially kwa wale ambao wamejaliwa kipaji halisi. Acha wale wanaong'ang'aniza.
Basi tumwache Bwana Konde, maana tunaona alitunga kwa Wolper akawa Vixen, akatunga kwa Sara akawa Vixen, leo Kajala.
Ndio. Hivi kwa Sara ulikuwa ni wimbo gani?
Basi amfanyie ni wimbo ambao ni remix ya Qtila.
Mimi sikumbuki. Yeah.
My Boo remix ile.
Na ilikuwa pia ni moja kati ya nyimbo nzuri nadhani kwenye zile nyimbo, kwa sababu walitoa mbili kwa pamoja.
Ni nyimbo ambayo kiukweli naipenda. Ni nyimbo ambayo naipenda kupita maelezo personal.
Yeah, walitoa nyimbo mbili nakumbuka. Ule ambao Sara alikuwa ni video vixen mpaka ikaonekana kama gari vile napata ajali.
Pamoja na mama yake.
Wasanii nao bwana.
Konde yuko huko akaenda kuna nili.
Alafu Sara hakuwahi kupata jeraha. Alafu ukawepo pia ule wa yule msanii wetu pia ambaye ni msanii mkubwa sana. Unapotaja Q Chief, another level. Sijajua ni kwa nini, lakini Mwenyezi Mungu huona makusudi yake. Ni msanii mkubwa ambaye anastahili kuwa level kubwa pia.
Na anajua kuimba, ana melody nzuri, ana sauti nzuri, yes.
Akawa amemrudisha kwa kiasi fulani. Ana utunzi mzuri ya ana, lakini
Anajua kuimba. Mi nadhani tuende kule ambako tunatakiwa kwenda.
unajua tunapofikia sehemu kama hizi mi huwa nachanganyikiwa kabisa, kwa sababu tunapotaji watu ambao wamejaliwa kuwa na vipaji, unajua kuna watu ambao wana vipaji vikubwa kuliko hata hao ambao wanavuma sana, halafu hawako hata kwenye trending.
Vurugwa. Alafu
Ukisema una search ngoma zao zinakuwa hazipewi kipaumbele. Kuna zingine wanakupa tu ngoma zilizofanyiwa voice over na HBTV. Ukisearch tu jina fulani unaletewa channel ya HBTV. Okay, iko hivi. Kwa mara ya kwanza kabisa tunamuona Kajala amechora tattoo ya Harmonize. Nimeshangaa kiukweli kwa upande wangu, kwa sababu mapenzi yao nimeyafahamu hayana hata miezi miwili, nadhani hata mwezi haujaisha tokea mimi nimeyafahamu. Achana na kule kupostiana postiana ambako hatukuwa tumetambulishwa hata kwa lolote. Kwa hiyo
Hatuwezi jua, je, kama wana miaka 4 wana date, si tutajuaje kama alikuwa mchepuko?
miaka 4 manake alikuwa na date naye kipindi ambapo alikuwa na Sara, basi atakuwa ni noma, kwa sababu kama ni mchepuka akapata mtoto na kawa pia na Kajala alafu ana mke, ni hatari.
Kama alikuwa mchepuko. Ni Muislamu yule.
Na wanaruhusiwa eh?
Lakini kuhusiana na Kajala kuchora tattoo, I say let her be, lakini
Ndio. Umeichukuliaje kwa upande wako?
personally mimi siwezi kusema nimeichukuliaje kwa sababu mimi sio mtu wa mambo hizo.
Ndio.
Lakini tukizungumzia swala la tattoo, ujue kuna mifano ambayo tayari imeshapita na watu, mpaka ukiona dada yako, mtu wako wa karibu anazungumzia isee, wadogo zangu, mkiwa kwenye mahusiano usithubutu kuchora tattoo ya mtu ambaye upo naye kwenye mahusiano, kwa sababu itakuja kugeuka na kuwa majuto baadaye.
Ndio. Yeah.
Kwa mfano, yes, kwa mfano Shilole alishawahi kuchora tattoo nadhani,
Ni mkiachana. Okay. Za wapenzi wake.
lakini mpaka leo anakwambia anajutia kitu hiki. Lakini pia Dogo Janja ni miongoni mwa watu ambao wamechora tattoo, yes.
Yeah. Waliowahi kuchora pia.
Lakini pia Irene Uwoya, yes, ni miongoni mwa watu ambao wamefanya nini, lakini pia wanajutia kufanya hicho kitu.
Waliowahi kuchora tattoo.
Kwa hiyo
Bwana, warembo zangu mimi siwaambii msichore tattoo kwa sababu nyie mnamaanisha ni kwa nini mnachora, lakini pia watu wangu ambao mnatusikiliza siwaambii msichore tattoo kwa sababu tayari mmechora na mnatamani pia kuchora za watu wengine pia, akiwemo mama yako, baba yako. Nadhani huwa mna sababu. Lakini pia kwa wale ambao walishawahi kuchora afu wakaachana, halafu wakachora sehemu nyeti, napataga picha wakimpata mpenzi mwingine mpya, halafu akimvuria shati hapa kifuani, anaona picha ya mwanaume mwingine aliyopita. Inaumiza.
Kiukweli kama umeandika jina basi ni kujitahidi kucheza tu, yani kuplay part yako vizuri.
Ndio.
Unatafuta wapenzi wa namna ile ile, wa jina lile lile. Ili
Mwanaspiloni, hebu tuambie kwa njia yako, Kajala kuchora tattoo ya Harmonize kwa upande wako umeichukuliaje? Mimi nitahakikisha pia kuna story ambayo inakupita hapo baadaye kwa ajili ya kuzipokea.
Lakini for more updates Billy, guys, wasisahau tu kuclick button yetu ile pale iliyoandikwa subscribe, lakini pia hata ile kengele ambayo inajitokeza kwa ajili ya notification za habari zaidi.
2024/7. Ndio. We are out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.